Leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo nakuletea dawa mujarabu kabisa ambayo itakufanya weye au mgonjwa yote wa meno kutong'oa jino. Hii ndio dawa mujarabu ambayo itamfanya mtu kutong'oa jino lolote lile. Naam. Jino kama linauma, haina haja tena kwenda hospitali kwenda kung'oa. Cha kufanya utazitafuta hizi ndula kama unavyoziona, ndulele, ntulatula, tunguja. Zitafute hizo. Ukishazitafuta zikatekate. Ukishazikatakata hizo tia katika chungu. Ukishatia katika chungu alafu tia na maji. Ukishatia na maji utatumia kusukutua. Utakuwa unasukutua. Tena hususan utasukutua muda ule ambapo jino linauma lile. Utateka jikoni, utasukutua, utatema. Jino hapo hapo kwanza litakata, litakuwa haliumi tena. Litakuwa kama linavutavuta muda ule ule ambao kama dakika moja, afu utakuta na usingizi unalala kabisa na jino hilo linakuwa linakata kuuma. Kwa hiyo utakuwa unafanya hivyo, fanya hivyo kama mfano leo unafanya jioni, unalala zako fresh asubuhi, kwa sababu hizi inakuwa sie huku watu wa shamba na kwa tuzinunui, tunakuwa nazo tu. Kwa hiyo unachuma tu unakuwa unafanya hivyo. Kwa hiyo fanya kila jioni, ukiamka asubuhi, jioni asubuhi, fanya hivyo kwa muda siku tatu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi, hilo jino halitorudia kabisa. Ila wengine wapo ambao wanafanya kwa muda siku moja na mambo yanakuwa mazuri, lakini wafanye kwa muda siku tatu, kutwa mara mbili, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Naam, zinawashawasha kidogo, ila usiwe muoga. Pia vile vile mchanganyiko huu ambao hizi ndula zake unakuwa unazikatakata watia katika sufuria, unaweza sasa usitie maji ukatia mafuta ya zaituni. Pia vile vile itakuwa na nguvu na maajabu ya kutibu magonjwa yote ya kulogwa, mashetani mwilini, matatizo yote ya kishetani unakuwa yanatibu. Kwa hiyo katika kipengele hiki cha pili, ukizikatakata ukishatia katika chungu, utatia na mafuta ya zaituni, utaenda kununua katika maduka dawa za asili, utachanganya, utatumia kupaka baada ya kuoga mwili nzima. Mashetani, majini, mahaba, matatizo yote shetani shetani yataondoka. Naam. Asanteni sana kwa wale walionifuatilia mwanzo mwisho mpaka kufikia tamati ya video hii.